Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosman E. Sims,
Nani, mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson.
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu.
I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu.
I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu.
Whatever problems, whatever situations in my life,
Tatizo lolote lile katika maisha yangu, ni lazima niongee na Mungu.
I have to talk to God. Having a talk with Jesus makes it right.
Kuongea na Yesu kunarekebisha mambo yote, yanakuwa sawa.
For Jesus said, you can do nothing without me.
Yesu ameshatuambia bila yeye hatuwezi kufanya kitu chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
If you would turn your Bibles to 1 Samuel,
Tukielekeza Biblia zetu tukafungua waraka wa kwanza wa Samueli sura ya kwanza
the first chapter, verse 1 through 28.
mstari wa kwanza, tutasoma hapo taratibu mpaka 28.
1 Samuel chapter 1,
Samueli 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka
verses 1 through 28. And I'm going to expound on some for time's sake.
28. Ataelezea tu kwa ajili ya muda.
And it's a lesson in reference to the story of Hannah.
Hii ni kisa cha kuelezea kisa cha mama mmoja anaitwa Hana.
Hallelujah. And during this time, verse 1, hallelujah, Hannah was a wife to, hallelujah,
Elkana.
Elkanah,
Yaani Hana alikuwa mke wa Elkana
Elkanah, the son of Jeroboam.
mwana wa Yeroboam, Yeroham.
And Elkanah, he had two wives, and one was Hannah, and the other was Peninnah.
Penina. Yaani huyu Elkana alikuwa na mke Penina na Hana.
Okay. Hannah had no children, but Peninnah was of child.
Hana hakuwa na watoto bali Penina alikuwa na watoto.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And this, it really upset Hannah to the point that she could not bear her husband a child, that she even stopped eating for a while.
Yaani ilimkwaza sana, ilikuwa inamtesa sana kimawazo Hana mpaka aliacha kula chakula.
Amen. Because the scripture said that the Lord, hallelujah, in 1 Samuel, hallelujah, 1 and 5, read that please, the fifth verse.
So, mstari wa 5 unasema kwamba, haleluya. Thank you Jesus. Tasoma katika jina la Bwana. Inasema, hold on one second.
But unto Hannah, let me read it. But unto Hannah, 1 Samuel 1 and 5, but unto Hannah he gave a worthy portion. What it was, her husband had an inheritance for the child that was there under Peninnah. But hallelujah, even though Hannah did not have a child, he still left her an inheritance.
Inasema hata Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Now verse 5, hallelujah. But unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah, but the Lord had shut up her womb.
Amen. Samahani, nitarudi mstari wa 4 nitasoma.
Read that, please.
Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote wanaume na wake sehemu zao.
Okay, I'd like for you to read 6 and 7, please.
Sura 7. Ila mwenzake humchokoza sana, hata yani mwenzake na Hana sasa, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
And her adversary, hallelujah, also provoked her sore, for to make her fret, because the Lord had shut her womb. See, we have enemies.
Unajua tuna maadui
And we have people that will provoke us to anger.
na kuna watu ambao wanasababisha tu, wanataka kutukwaza tu, kutukasirisha.
And someone that's barrenness, that can't bear children.
Mtu ambaye hajazaliwa uzao, hana uzazi, hawezi kuzaa.
When they talked about it, some people, hallelujah, they get very angry.
Wengine wakitamkiwa maneno hayo, wakikumbushwa, wakisimangwa kwa maneno hayo, inawakasirisha, inawakwaza.
There's anger, they get dismayed,
Wanakuwa na hasira, wanakasirika, wanatahayari, wanadhihakiwa, wanajisikia vibaya, hasa kwenye ndoa wakiwa hawezi kupata watoto.
especially in a marriage when they can't bear children. Here her husband had, hallelujah, a second wife, and she bore him a child, but she was unable and she was disturbed by
Unaona hapa yule mke mwenzie alikuwa anamnyanyasa.
it. The Bible, the word of God said that she, even there was some, her enemies, whoever this adversary was, provoked her to make her not only upset, but to be afraid.
Unaona mpaka huyu adui yake alikuwa anamtisha, yani anamtishia
The fear was probably that her husband would not love her as a wife, hallelujah, or even want her to even be around because she could not bear him children.
mpaka amletee hofu kwamba labda mume wake atapunguza upendo kwa sababu hajaweza kumzalia watoto.
But remember, the Lord had closed the womb.
Lakini kumbuka ni Mungu au Bwana ndiyo aliyefunga tumbo lake la uzazi.
Why he closed the womb, I don't know.
Sababu hatujui.
Hallelujah.
Haleluya.
But it's God that can turn a curse into a blessing.
Lakini tukumbuke tena ni Mungu ndio anaweza kubadilisha laana ikawa baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 7, it says, and as he did so year to year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her.
Mstari wa 7.
Hallelujah. Therefore she wept and did not eat. Amen. Did you read 7?
Yes.
It will cause you to cry.
Itakusababisha ulie,
How many of us, it will cause you to, hallelujah, to lose sleep.
itakusababisha ukose usingizi.
How many of us had a financial problem,
Ni wangapi kati yetu sasa hivi wanapitia changamoto za kipesa, za kiuchumi, au wamefukuzwa kazi, hawana kazi, au wameambiwa kazi hakuna tena.
terminated from a job, or laid off, lost loved ones,
Umepoteza mpendwa katika mauti
and we were heartbroken?
au mambo mengine, yaani mioyo imevunjika, tunakuwa hamu ya kula hakuna, kulala unashindwa kulala vizuri.
We didn't want to eat, didn't want to sleep. Married couples split up, divorce.
Watu ambao wameachana, wametengana kwenye ndoa, familia imetengana kwa sababu ya talaka, hamna kulala kwa amani na wasiwasi ni mwingi.
Families split up because of divorce. Loss of sleep and worry. Don't worry.
Usiwe na wasiwasi, usilie,
Don't cry. Don't take it all on yourself. Take it to the, hallelujah. I must tell Jesus.
usibebe yote peke yako. Mwambie Yesu akubebee.
Take it to Jesus in prayer.
Mpelekee Yesu kwa maombi,
Take it to the Lord's altar.
mpeleka kwenye madhabahu ya Bwana,
And what will move God is your faith.
na kile kitakachomgusa Bwana ni ile imani yako.
Faith moves God.
Imani ndiyo huwa inamgusa Bwana,
Not just faith, great faith.
sio tu imani ya yoyote ile, imani kubwa
Hallelujah. That's what God wants you to have, is great faith.
ndicho ambacho Bwana anataka uwe nacho, imani kubwa.
Amen.
Amen.
But the enemy going to come and sucker punch you.
Lakini adui alivyo, atakuja atakupiga ngumi ya kukushanga, ya kushtusha ambayo kutegemea.
Remember, the devil come to kill and destroy, but God came that you may have life and have it more abundantly.
Kumbuka adui anakuja kuua na kumaliza na kuua na kuharibu, lakini Bwana amekuja ili tuwe na uzima wa milele.
And at your lowest point of pain and anguish and despair, that's when the enemy attacked you the most.
Na pale ambapo umezidiwa sana na majaribu, uko katika hali ya chini, ndipo utaona adui anashambulia zaidi.
So as she was going through this situation where her husband and being bare, not being able to bear a child, she was going through all this pain and anguish, and the enemy was attacking her.
Ona sasa wakati ule ambapo yeye anaona hawezi kupata uzazi, ndipo adui naye alikuwa anamshambulia kwa mateso mengi.
Hallelujah. And in verse 8, her husband come to her and asked her, why are you crying and why are you not eating? He just wanted to know why your heart is grieving so hard. He just wanted to know. He said, ain't I better than 10 sons?
Unaona mstari wa 8, mume wake Elkana akanamuuliza, unalilia nini? Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10?
Hallelujah. And Hannah rose up after they had eaten in Shiloh and after they have drunken. Hallelujah. And now Eli the priest sat upon a seat by the post of the temple of the Lord. Read that, please.
Haleluya. Ndipo haleluya.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
So the man of God, Eli, being at the temple, hallelujah, of God, hallelujah, Hannah pressed her way to the house of God.
Hana alichofanya, alielekea kwenye nyumba ya Bwana.
Hallelujah. In verse 10, read that, please.
Mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
And she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord and wept. She came to the house of God
Alikuja kwenye nyumba ya Bwana.
and she prayed before the Lord. She prayed. Saints, we need to pray.
Watakatifu tunatakiwa kuomba.
Men should always pray and not faint.
Wanadamu wanapaswa kuomba muda wote bila kuzimia wala kuchoka.
People know to pray, but they won't pray.
Watu wanajua wanapaswa kuomba lakini hawaombi.
People, hallelujah, they say, I know God, but they don't know the word of God because they don't read or study the Bible.
Ni sawasawa watu wanasema namjua Mungu, mimi ni Mkristu, lakini hawajui neno la Mungu kwa sababu hawataki kusoma Biblia.
They say, I love the Lord, but they have no fellowship with God because they don't even go to church.
Unaona, wanasema nampenda Bwana lakini hawana ushirika na Mungu kwa sababu hawaendi kwenye, hahudhurii ibada.
But hallelujah, she did what she knew, hallelujah, as a child of God, to press her way to the house of God and bring it to the Lord. Hallelujah. She had a mission to, hallelujah, that I must tell Jesus.
Alienda, aling'ang'ana kwenda kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu alikuwa anajua hii kanuni inayosema ninapaswa, ni lazima niongee na Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Read 11, please.
11 inasema, nitasoma katika jina la Bwana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kwake.
Hallelujah. So 1 Samuel 1 and 11. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on my affliction of thine handmaiden.
Aliweka nadhiri.
If you just look at, hallelujah, the things that I'm hurting from, the things that I'm going through, the pain that I'm experiencing of your servant, your handmaiden, your daughter.
Yes. Amen. Maumivu anayopitia. Haleluya. Haleluya. Amen. Binti yake mjakazi.
Hallelujah. And remember me, Lord, remember me.
Bwana unikumbuke. Alikuwa akimsihi Bwana.
The man on the cross said, Lord, Lord, remember me when thou enter into your kingdom. Hallelujah.
Yule mtu pale msalabani alimsihi Bwana amkumbuke anapoingia katika ufalme wake.
Remember me, Lord.
Nikumbuke Bwana.
Remember my works.
Kumbuka kazi zangu.
Remember how much I say I love you.
Kumbuka ambacho neno Bwana anasema ninakupenda.
Remember the days that I worship you in spirit and in truth.
Siku ambazo nilikuwa nikikuabudu katika roho na kweli.
Remember the sacrifice that I made and given unto your people.
Kumbuka zile sadaka zangu nilikuwa nikitoa kwa ajili ya watu wako.
Oh, Lord, remember me.
Bwana nikumbuke.
Hallelujah.
Haleluya.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Kuwa na mazungumzo na Bwana Yesu inafanya mambo yanakuwa sawa.
I must tell Jesus.
Lazima niongee na Yesu.
I must talk to Jesus.
Lazima niongee na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember me, Lord, and not forget thine handmaiden.
Nikumbuke Bwana. Wala usimsahau mjakazi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
But thou wilt give unto me thy handmaiden a man child.
Bali utanipa mwana wa kiume, aliomba.
Then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall be no razor come upon his head.
Amen.
Lord, I want to make you a deal.
Akasema, Baba, ninataka nikupe deal hapa.
If you bless me with a child,
Ukinibariki na mtoto,
hallelujah, I will give him and dedicate him back unto you.
nitamweka mikononi mwako, nitamrudishia kwako, nitakutolea wewe mtoto.
Hallelujah. A razor won't touch his head.
Sitamtoa kata nywele,
I will raise him up as a Nazarite.
nitamkuza kama Mnazareti,
I will raise him up as a priest.
kama mtumishi wa Mungu, kuhani, Mnaziri.
I will bring him to the house of God and leave him there.
Nitamleta kwenye nyumba ya Mungu na kumkabidhi hapo, kumwacha hapo.
I will lend him to you, God, if I could just have a child.
Nitakurudishia wewe kama tu nipate mtoto.
The Bible said, let your request be known unto God.
Biblia inasema lete haja zenu na zijulikane na Bwana.
But she came, hallelujah, saying, Lord.
Alikuja akisema Bwana.
Everybody that had a need said, Lord.
Kila mtu mwenye hitaji au shida yote lazima aje kwa Bwana akisema Bwana, akimuitia jina lake.
When you go before the king, you humble yourself before the king.
Ukienda mbele ya mfalme unajinyenyekeza mbele ya yule mfalme.
And he is King of kings.
Na yeye huyu tunayemtumikia ni mfalme wa wafalme.
And he is the Lord God Almighty.
Ndiye Mungu Mwenyezi. Haleluya.
And she went with tears.
Alienda kwake kwa machozi.
And she went, hallelujah, not only with tears, but she humbled herself in the sight of the king.
Alienda na machozi na akajinyenyekeza mbele ya uso wa Bwana, uso wa mfalme.
She reverenced the king.
Haleluya.
And she made a vow.
Akaenda akaweka nadhiri, akaweka ahadi,
She made a promise. A vow, hallelujah, vowed a vow.
akaweka nadhiri,
A promise of a promise.
ahadi kati ya ahadi na nadhiri ya nadhiri,
That if you give me a child, I will lend him to you.
kwamba akimpa mtoto atamrudishia, atamtolea kwa ajili ya kazi yake katika nyumba ya Mungu.
I will dedicate him unto you in the house of God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Read, hallelujah, verse 12, please.
12 nitasoma katika Bwana, jina la Bwana. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Hallelujah. And it came to pass, as she continued to pray before the Lord, Eli mocked her mouth. Read 13.
13. Basi Hana alipokuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyu Eli alimdhania kuwa amelewa.
And now Hannah, she spoke in her heart. Only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore, Eli thought she had been drunken. See, she was praying. She was before the Lord,
Unaona, alikuwa mbele za Bwana akimwaga moyo wake,
pouring out her heart. But what she was saying, she was speaking silently.
bali alichokuwa akinena alikuwa akikisema kimya kimya moyoni mwake.
And the man of God saw her lips moving. He thought that she was drunk.
Mtumishi wa Mungu akaona ulimi wake unacheza, akadhania anasema amelewa, anajisemea tu.
And in the process of, hallelujah, of thinking that she was drunk, this is what she said.
Na katika yote haya ndio aliyosema.
Read 16, please.
16, nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Subiri, katika jina la Bwana.
Count not thine handmaiden for a daughter of Belial, for out of the abundance of my complaint and grief have I spoken hitherto.
Akasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
I meant to read also 15, and it says, and Hannah answered and said, No, my Lord, I am a woman of a sorrowful spirit. I have drank neither wine nor strong drink, but have poured out my soul before the Lord. Read that, please. 15.
15, I think I already read. I'll repeat again.
Read 16 then.
16. Hallelujah. Thank you Jesus. Usimdhanie, 16, mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
17. Hallelujah. And Eli answered and said, Go in peace, and the God of Israel grant thee the petition thou hast asked him. Read that, please.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyo mwomba. Haleluya.
Hallelujah. So in verse 18, she thanked the man of God for blessing her, and she left.
Akamshukuru, mstari wa 18, mtumishi wa Mungu,
Her countenance was, her spirit was lifted, and she was no more sad.
na huzuni yake ikamwondokea kwa kweli wakati ule.
Hallelujah. She rose up early in the morning and hallelujah, and went to their house in Ramah.
Aliamka mapema kesho yake, wakarudi nyumbani kwao kwenye nyumba yao Rama.
And there she was with her husband, and her husband hallelujah, was intimate with her. The Bible said he knew Hannah, his wife.
Na unaona Biblia inasema Elikana akamjua mkewe. Ina maana
And the Lord remembered her.
walishiriki ile ibada ya ndoa na Bwana akamkumbuka.
The Lord remembered her. Hallelujah.
Haleluya.
Read 20.
20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. That's 20.
Hallelujah. Wherefore it came to pass, when the time was come about after Hannah had conceived, hallelujah, that she bare a son, and called his name Samuel, saying, because I have asked him of the Lord.
Amen.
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 And also, I believe it's also interpreted in Hebrew about the Lord putting, it also means the Lord has put in place. The Lord has set in place. Amen.
Amen.
Hallelujah. And read 21, please.
21. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
Amen. So, hallelujah. Hannah and her husband and all of his house went up to offer unto the Lord a yearly sacrifice. Hallelujah. And his vows. Amen. And every year they went up to celebrate, hallelujah, the leaving of Exodus. Amen.
Ndiyo. Walienda kufanya kukumbuka ile sherehe ya Pasaka, kukumbuka walivyoachiwa kule Israeli, Misri.
Passover. Hallelujah. And everybody went up to Jerusalem to make sacrifice.
Huwa wanaenda Yerusalemu kumwabudu Bwana na kutoa sadaka zao.
Even the poor, even if they couldn't sacrifice a goat or whatever, if they had, pigeons, and if they didn't have pigeons, God would even receive from the poor a wave offering.
Pigeon. Yaani hata aliyekuwa maskini hawezi kutoa beberu au vitu kama hivyo, anaruhusiwa kutoa njiwa.
Amen.
Kama hana njiwa, Bwana alikuwa anakubali sadaka hata ya kupunga yale matawi.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Read 22, please.
22. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima.
Hallelujah. But Hannah went not up, for she said unto her husband, I will not go up until the child be weaned, and then will I bring him, that he may appear before the Lord, and there abide forever.
Amen.
Amen. That he would, we go up there one time.
Yaani kwamba aliamua ataenda pale mara moja tu, atamaliza atamwachisha kunyonya maziwa.
I'm going to wean him. I'm going to nurse him for a while.
Haleluya.
And then once I nurse him for a while, I'm going to take him up to the house of the Lord then.
Atampeleka kwenye nyumba ya Bwana,
And then he'll be there always.
atakuwa hapo milele.
Hallelujah.
Haleluya.
And then at that time, hallelujah, she began to give suck unto him and wean him. Hallelujah.
Na akatimiza hivyo kama alivyomwahidi Bwana.
Amen.
Amen.
And 24, I want you to read verse 24, please.
24 inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Hallelujah. And when she had weaned him, she took him up with her, and 3 bullocks, and 1 ephah of flour, and a bottle of wine, and brought him unto the house of the Lord in Shiloh. And the child was young. Number 25, read 25 and 26, please.
25 na 26. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli, akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikimwomba Bwana.
And they slew a bull and brought the child to Eli.
And she said, O my Lord, as thou soul liveth, my Lord, I am the woman that stood by thee here, praying unto the Lord.
Amen.
Read 27 and 28, please.
27 na 28. Haleluya. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana huyu mtoto wakati wote atakaokuwa hai. Amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
For this child I pray, and the Lord have given me my petition, which I asked of him. Therefore also have I lent him to the Lord. As long as he lived, he shall be lent to the Lord.
Amen.
And he worshiped the Lord there.
Yes.
Amen.
Amen.
He which is Samuel.
Yes. Hallelujah.
So what I want to say is that Jesus knows all about your troubles.
Ndiyo. Kwamba Bwana Yesu anajua shida zetu zote.
He will guide you as the day is long.
Atakuongoza jinsi siku zinavyoenda.
He will, hallelujah. There's not a friend like the lonely Jesus.
Hakuna rafiki kama yeye Yesu.
No, not one.
Hakuna, hakuna.
But God knows your problem.
Bwana anajua shida zetu.
The Bible says before you even ask, God knows your situation.
Mungu anajua shida zetu. Biblia inasema kabla hata hatujaomba, Bwana anajua hali yetu ikoje.
He's an all-knowing God. He don't sleep nor slumber.
Yeye ni Mungu mwenyezi, halali wala pumziki wala asinzii.
His eyes are always on the righteous,
Macho yake daima huwa kwa wenye haki,
and his ears are always attentive to our prayers.
na masikio yake ni daima makini kusikia maombi yao.
But those that do wickedness, the face of the Lord is turned away from them.
Wale watendao uovu, uso wa Bwana uko kinyume nao siku zote.
The face and mind of the Lord is against them.
Kumbuka, uso wa Bwana uko kinyume nao, yani hapendezwi nao.
Amen.
Amen.
So God, hallelujah, that had closed her womb, opened her womb.
Ule Bwana mwenyewe aliyefunga tumbo lake la uzazi, ndiyo huyo alienda akafungua tumbo lake la uzazi.
Because she acknowledged him as Lord and she was humble before the Lord and she made a vow unto God.
Kwa sababu kwanza alijinyenyekeza mbele za Bwana, alafu akaweka nadhiri, akamtambua kwamba yeye ni Bwana anayeleta majibu ya maombi, alafu akamwekea nadhiri.
She made a promise unto the Lord.
Aliweka ahadi kwa Bwana.
What do a vow mean?
Nadhiri maana yake ni nini?
A promise
Ni ahadi,
to dedicate to someone or something,
kumweka wakfu mtu au kukabidhi mtu au kitu fulani, kuwa na makubaliano,
having a commitment. Hallelujah. Like in a marriage.
kifungo, kwa mfano kama kwenye ni agano, kama vile kwenye ndoa,
Hallelujah. Some people, they swear to affirm,
wengine wanaapa. Kuafahamu ni kuhakikisha, kupledge ni kuweka ahadi,
to pledge, to commit oneself,
yani kujifunga, kujifunga, kujiaminisha, kuweka wakfu,
consecrate, hallelujah, a covenant, having a covenant
kufanya agano
where someone is together with a group or someone,
au na mtu au na kundi la watu fulani, kula kiapo, kutoa neno lako kwamba likufunge.
to make an oath, to give your word. Hallelujah. That's what a vow is.
Ndiyo maana ya nadhiri.
And she promised the Lord, if you give me a child, I will give him unto you.
Alikuwa ameahidi kwamba Bwana akimpa mtoto atamrudisha kwa Bwana, atamkabidhi kwa ajili ya kazi yake.
And after she, hallelujah, and after she left Samuel there, every year she would make him a coat.
Na kila mwaka alikuwa akienda akimtengenezea koti, nguo.
And she would come up to the temple to visit him
Atakuja kumtembelea kwenye hekalu kila mwaka
and to embrace her son.
na kumkumbatia, kumsalimia mtoto wake.
And the whole time Samuel was in the temple ministering before the Lord.
Na muda wote huo huyu Samueli alikuwa madhabahuni kule hekaluni akimtumikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. For hallelujah, there is room in God's house.
Kuna nafasi kwenye nyumba ya Mungu.
There is room at God's altar.
Kuna nafasi kwenye nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This concludes, hallelujah, part 2 of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya pili la somo letu.
I must tell Jesus.
Ni lazima nimwambie Yesu.
I must tell Jesus.
Lazima nimwambie Yesu. Haleluya.